Hello guys, good morning, good afternoon, good evening and good night from Kenya to your countries. Your mama is back again and today I'm not alone. I have my friend here. She can introduce herself.
Kwa jina naitwa Regina, nadhani mnanifahamu, si mara ya kwanza kuniona. Nawakaribisha, karibuni na nimewamiss. Love you. Karibuni kwa mjadala.
Yes, welcome back to our mjadala. Yes, leo tunaongea Kiswahili na mjadala wa leo wenzangu, muko tayari? Mama yenu leo anauliza maswali. Ni haki kwa mwanamume ambao amekuacha wakati ulikuwa ukimuhitaji, eh? Alikuachia watoto, hata kama walikuwa ni wadogo, ni watoto, hata kama walikuwa ni shule, wako shuleni, ni watoto. Alikuachia hata madeni. Saa zingine wengine waliachiwa madeni ya maloni, madeni ya renti. Jameni, ni haki huo mwanamume baada ya muda fulani ameenda kule alikoenda, akajifikiria, akajiwekea meeting, akasema hichi ninachokifanya ni makosa kumfanyia mtoto wa wenyewe mahali, wacha nirudi niombe msamaha, turudiane. Je, kama wewe mama utamsamehe? Hilo ndo swali nawauliza. Je, utamkaribisha katika maisha yako kama mwanamke? Hilo ndio swali leo nawauliza wamama nyinyi. Nawauliza leo, nataka munijibu hapo kwa comments below. Please comment below kama hilo neno unaweza fanya. Haya, Regina dadangu, wewe wasemaje?
Mi mjadala wangu, kinachoniuma mimi, kinachoniuma sawa, ama kinachonikera, acha niseme kinachonikera. Kinachonikera, mwanaume amekudekeza, sawa, Anjela, amekuacha na watoto, ameenda, hakutaka kujua hawa watoto watakula vipi, hakutaka kujua watoto watasoma vipi, yani hakutaka kujua maisha yako, background yako na wale watoto utaishije, na ameondoka, ameenda, ameenda, amekaa huko, maisha amemfikia kooni. Anjela ameona hana mwelekeo, akajua kuna mjinga pale, acha nimrudilie. Amerudi, si ati amerudi anakupenda, hapana, amerudi kurevenge. Na kurevenge kwake, alivyokuacha hakuona kushindwa kwako, ila ameona kuinuka kwako. Sasa huwa anakuja kudidimize kabisa, hakikishe hata hapa chini ya jua, hili jua hutaliona kabisa. Sawa? Nyoka huwa hazeeki siku zote, nyoka hujibambua akarudi, yani hujibambua akarudi mpya, yani anarudi vile vile alivyozaliwa, anang'ara, lakini sumu yake ni ile ile, usisahau. Umeelewana? Kwa hivyo ukijua nyoka ni nyoka, hata akakuwa mzee kiasi gani, yeye hujibambua na akarudi vile vile
Kabisa.
na sumu yake ni ile ile. Kwa hivyo akija kwako yule mwanamume, si tu amekuja ati amekupenda, amekuja amejirekebisha, hapana.
Kabisa.
Huwa amekuja kukuua, amekuja kurevenge. Ndio maana wapata kwa TV inatangazwa, mwanamume amerudi akaua bibi yake na watoto. Sasa tu amerudi kwako ati amekupenda, amekumiss, amemiss familia yake. No, huwa amekuja kurevenge, maana ameona badala ya kukuacha umesucceed, umeendelea katika maisha. Yeye alikuwa anataka ushindwe, urudi kwake na magoti umwambie, ah, basi babake fulani nimeshindwa, tafadhali nisamee, nisaidie, siwezi bila wewe. Lakini mwanamke huwa hashindwi na pembe zake. Vile ndovu hashindwi na pembe zake, mwanamke pia hashindwi na pembe zake. Kwa hivyo wamama, hongera. Wale mama ambao wako mko single, mko na watoto, na waheshimu. Hongera kwa kweli.
Haya basi wenzangu, my audience, umesikia hayo? Umesikia vile dada yetu Regina amewaambia? Umesikia? Anaporudi kwako harudi kwa wema, huwa ana lengo na sababu. Kwa hivyo wamama, mnakuwa makini, lakini pia namalizia nikisema si wote, kuna wazuri wanaweza rudi kwa uzuri. Sije ukaogopa, wangu amerudi, haya unaona yale amesema, mimi simtaki huyu mwanamume. Sio wote wabaya, kuna yule anaweza rudi akarudi kwa uzuri. Hata kuna wanawake ambao pia wacha mabwana zao wakarudi kwa uzuri. Mimi naweza waambia hivyo.
Na
Na pia yategemea na roho yako. Kama roho yako imefunguka kumkaribisha, karibishe. Mimi ni nani nikatai?
Karibishe.
Anjela, nataka kukatiza kidogo. Ushaiona mwanamke amerudia bwanake, ukapata ule mwanamke ameua mume wake? Ushaisikia hilo? Ama ushaisikia mwanamke amerudiana na bwanake akaenda akamfanyia bwanake visanga? Hapana, huwa akirudi huwa anataka awe mke mwema. Umenielewa? Lakini mwanamume akirudia mke wake huwa anakuja kurevenge. Huwa hakuji kimaisha ati nimerekebishika, yale niliyomfanyia mke wangu nataka niwe mme bora. Hapana. Umenielewa? Kwa hivyo jemenini, hebu wanawake tujiongeze katika maisha, sawa? Mjielewe mama, single mother nawapenda sana, na mjielewe katika maisha, maana sababu hawa wanaume wanatubeba kama takataka. Ni vile unapopiga chura teke hujui atakwenda kuangukia wapi. Alafu baadaye ati yule chura nimempiga teke, hebu acha niende nimtafute, niangalie aliyakufa ama alianguka pale pazuri. Hapana, kumpiga chura teke huwa ni hatua kumsongeza mbele. Kwa hivyo anapopiga wewe teke huwa ni hatua kusongeza wewe mbele, usongee katika maisha. Umenielewa? Na kusongea kwako ndio inamuuma, maana yeye haja yake anataka urudi kwake umbeg. Tafadhali babake nani, nimeshindwa na maisha, lakini hajaona. Wanawake nawaheshimu sana, tena nawapenda, sawa? Maana mimi sijaiona mwanamke alitupa watoto akaenda. Mwanamke huwa anang'ang'ana na watoto wake mpaka dakika ya mwisho, pumzi zake za mwisho. Lakini mwanaume ushaisikia aking'ang'ana na watoto wake? Uliona wapi? Uogopi wewe? Yeye kazi yake ni kuzalisha na aende, hataki kujua ule mtoto amekuwa ama amekufa. Hiyo si shida yake, hiyo ni shauri yako. Sawa. Kwa hivyo wamama nawapenda sana. Mama mwache aitwe mama, mama mwache aitwe mama, na jina la mama jina kubwa sana. Ndio maana wamama utaona wanawake ni wandazimu, idadi kubwa ya wanaume ndio ni wandazimu, sababu ya laana zao huwa zinawasumbua. Sawa. Kwa hivyo ukifananisha idadi kubwa ya wanawake wandazimu na idadi ya wanaume. Nikuulize swali. Wanaume pia, Masai pia ni wanaume, si ni kweli? Lakini ushaiona Masai mwandazimu? Bado, si ndio? Hebu jiulize kwa nini. Sawa? Tafakari ya babu.
Kwani Masai mbona si wandazimu?
Sawa? Ndio hapo sasa nataka nikuulize hata wewe. Masai pia ni wanaume, si ni kweli? Lakini ushaiona Masai mwandazimu? Bado, si ndio? Sasa hebu tafakari ya babu. Sawa?
Haya basi,
Nadhani utapata jibu hapo, sawa? I love you.
Mtafakari ya babu, mshaona Masai mwandazimu? Inaweza kuwa wako, lakini sasa unajua akiwa mwandazimu haizi vaa zile nguo za Kimasai.
Hapana. Hapana. Hata ukitoka hapa sasa tuseme tuenda kule kwa, yani kule kwa kwao, sehemu za kwao, hutakutana na Masai mwandazimu, hutakutana na Masai mwandazimu.
Kwao, sehemu za kwao.
Sawa? Hutaikutana na Masai mwandazimu. Lakini jiulize, mbona sisi hao wengine ama ndugu zetu, mbona wao ni wandazimu?
Wasikia hayo?
Hebu jiulize, tafakari ya babu, sawa? Tafakari, kaa chini ujiulize, jiongeze. Sawa? Alafu utapata jibu. Kwa hivyo jemenini, hii wazimu upate watu ni wandazimu. Usione mwandazimu ukamwonea huruma wewe. Mwingine aliacha familia yake alidekeza, mwingine aliua. Sawa? Ile ni laana inamfuata. Sawa? Mwingine walitia watoto wenyewe mimba wakawakimbia. Ile ni laana inawafuata. Wengine wale watoto wao wanateseka, ile ni laana inawafuata. Umenielewa? Hivyo usione mtu ni mwandazimu ukamwonea huruma, hapana. Pita na uachane naye uende mahali unaenda, go ahead. Unamwonea huruma kwani unamjua ndugu yako huyo? Chana naye. Sawa? Jiulize kwa nini amekuwa mwandazimu eh. Jiulize kwa nini amekuwa mwandazimu. Kwa hivyo akuelezea historia yake, wewe mwenyewe utamuogopa.
Kabisa.
Sasa wewe jitafakari. Sawa? Jiongeze mahali ulipo. Huogopi wewe.
Haya basi, nadhani tumefika mwisho wa mjadala wetu na nimeuliza maswali. Kama alikuacha katika hali ukimuhitaji, madeni ya rent, watoto wakisoma, uko unahitaji chakula, mambo mengi kama vile mwanamke anaweza hitaji kwa nyumba ambayo ana watoto. Akirudi nyuma akaomba msamaha, utamkaribisha?
Na swali nataka kuuliza Anjela, kilichomtoa mle ndani akaenda ni nini? Si wewe bado ni yule yule, kama ni ule ubaya bado uko nao ni ule ule, umebadilika wapi?
Labda alienda akajitambua kwamba yeye ndio mkosaji.
Hebu jiongeze. Alitoka akilani, huyu mwanamke ni mbaya, hafai, acheni acheni naye katafute mwanamke anaonifaa. Alafu amejiregesha.
Jiulize umebadilika nini? Maana wewe bado ni yule yule. Kama ni mamake nani, wewe bado ni yule yule mamake nani.
Exactly.
Jiongeze, umebadilika wapi? Kwa hivyo hakuja kwa madhumuni ati muishi, amekuja kwa madhumuni ya kurevenge.
Ndio hapo sasa kabisa.
Jiongeze ndugu.
Wasikia, anaweza kuwa amekuja ku revenge. Kama alikuacha wakati huo, sasa atakuja kuachaje? Wenzangu mpo? Kwa hivyo kaa rada. Kaa rada, mama yao anawaambia ni kaa rada. Haya basi, tumefika mwisho wetu na tunaomba subscribe to our YouTube channel. Please subscribe to my YouTube channel official_Anjela. Na mjadala leo ndio mwisho. Kama una comment, just comment down below and please protect your heart, take off your heart, take care of yourself. It's your mama official_Anjela. Be blessed.